Yes, karibu sana katika zile taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, nikiendelea kukujuza leo ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri katika ulimwengu huu wa soka. Kubwa zaidi ni Simba ya kimataifa, ni habari nyingine. Wakilishi wao wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa juzi waliupiga mwingi na kubakisha pointi tatu nyingine nyumbani baada ya kuichapa RS Berkane kwa bao 1-0 katika mchezo uliojaa vurugu. Ushindi wa juzi Jumapili kwa Simba ilikuwa nyumbani, awali kiinyoa ASEC Mimosas Ivory Coast iliyokuwa uwanjani usiku na wajana kuvaana na US Gendarmerie ya Niger katika kundi hilo na kuifanya sasa ifikisha alama 7 baada ya mechi 4. Aidha, ushindi huo ulilipa kisasi cha kipigo cha 2-0 ilichopewa ugenini wiki iliyopita umeiweka Simba pazuri katika msimamo katika kupenya hatua ya robo fainali. Katika mchezo huo kombe la shirikisho Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na ulioruhusiwa na shirikisho la soka Afrika CAF kuhudhuriwa na mashabiki 35,000. Wageni walionekana kulalamikia uamuzi wa refa Jean Jacques Ngambo Ndala kutokana na baadhi ya matukio ya uamuzi wa kutatanisha uwanjani. Pape Ousmane Sakho aliyeng'ara kwenye mchezo huo alifunga bao tamu kwa kuwachambua mabeki watatu wa RS Berkane, bao lililolalamikiwa na wageni kwani Meddie Kagere alikuwa katika eneo la kuotea mara mbili ndani ya sekunde chache kabla ya kufungwa kwa bao hilo. Awali alipokea mpira akitokea katika eneo la kuotea akamrudishia mfungaji, na wakati Sakho akipiga shuti la bao, Kagere aliendelea kuwa mbele ya kipa na akaruka mpira akiwa katika eneo la kuotea. Malalamiko hao hayakuwaokoa na siku mbaya kabisa ilihitimishwa kwa mwamuzi kutoapa penati walioidai baada ya mshambuliaji wao kugongana na kipa Aishi Salum Manula na pia kukataliwa kwa bao walilodhani wamefunga, lakini mwamuzi msaidizi aliinua bendera na kuashiria kwamba mfungaji aliotea bao hilo. Kwa hiyo mara baada ya hapo kumekuwa na mkanganyiko mzuri ambao tunaweza kusema ni mzuri, ambao utawafundisha makocha, lakini pia utawafundisha wachezaji, lakini pia na marefa, kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kutokea dhidi ya mchezo huo wa Simba na RS Berkane ambao wamekuwa na malalamiko mengi. Kwa taarifa ambazo tuliweza kuzipata, walikwisha kupeleka malalamiko CAF kwamba Simba waliweza kuwalipa marefas ambao walikuwa wanachezesha mchezo ule, lakini pia wamekuwa na malalamiko ya hapa na pale. Lakini kubwa zaidi ni Simba wameondoka na pointi zao 3 na kuwa nafasi ya kwanza akiwa na pointi 7 ambazo zinawafanya waendelee kung'ara katika kundi D. Ni lipi ambalo Simba wamejipanga kwa ajili ya mchezo ujao ambao unatarajiwa kupigwa Machi 20? Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo naendelea kukujuza na kukuhabarisha ndani ya Extra Online TV.